Aya, Joseph ndio huyo anapiga, alikuwa amesema ako busy kidogo. Wacha tuone kama anataja Sharon, si ndio? Hello bwana Joseph.
Hello.
E, ujambo kakangu?
Ah, si jambo.
Sasa vile nilikuwa nakwambia, kuna mtu naitwa kwanza bwana George Collins.
Yes. Okay.
Kuna mtu alituma ujumbe hapa kwenye studio, hapa kwenye radio na wenye ujumbe anasema kwamba nakupenda sana, ni kama ni mtu wa jinsia ya kike hivi na, na tukimaliza nitakutumia nambari yake so that you can confirm, sawa?
Okay. Okay. Okay.
Ya, alisema nakupenda sana kwa sababu you have been a very faithful man, a wonderful man. Kwanza congratulations bwana Joseph.
Okay.
Na the reason tunauliza kwa sababu mtu anaweza chukua pale nambari ya mtu pale mtandaoni alafu atume studio. So unaelewa hiyo mambo? So ningependa pia nijiulize upande wako.
Yeah.
Wewe uko na familia, yani uko kwenye mahusiano au la?
Sahii niko na mrembo mmoja.
Wow, sasa uko na mrembo mmoja.
Yeah.
Wow, nasikia vile unazungumza yenyewe, you are a straightforward man, eh?
Yeah.
Congratulations sana bwana Joseph. Ndio maana hello.
Oh, nakupata vizuri sana.
Sasa kabla tumalize ndio nikutumie nambari ya simu confirm nani alituma.
Yeah.
Nataka kushukuru sana
Okay.
na tutafanya ushirikiano ili tupange siku moja ukaweze kutembelea studio ili tukaweze kuelimisha jamii, sawa sawa.
Okay.
Na pia nimesikia ukizungumza vile kwenye kulingana na mazungumzo nampenda mpenzi wako. Hebu mtaje mpenzi wako, najua nampenda sana.
Ah, nataka kumjua mpenzi wangu.
Ehe, anaitwa nani?
Mpenzi wangu ako
Bana Joseph.
Yes.
Mbona una hema?
Sihemi like
Najua ni madhaha pale pole pole. Najua vile, najua nampenda sana. Amekata simu. Amekata simu. We, huyu tutashika, wacha nipige tena. We, Joseph ameenda. We, hello bwana Joseph.
Hello.
Samahani ulitoka kwenye line eh?
Nilikuwa na watu karibu.
Oh, ulikuwa na watu karibu.
Yeah.
Haya basi mtaje mpenzi wako tukimaliza kipindi. Oh, ama mko hapo na yeye? Tunaweza mpea tukamsalimia.
Ah, hapana, yuko kwenye niko ako mbali kidogo.
Haya basi mtaje jina. Anaitwa nani? Hello.
Ni mrembo.
Ehe. Ah, nimekuelewa bwana Joseph. Kidogo, hebu nataka tuzungumze kama wanaume, sio?
Yeah.
Unajua nishaijipata situation kama yako.
Okay.
Kuna mahali nikamwaga unga, sasa nimekuelewa. Sawa sawa.
Yeah.
So wacha nikutumie nambari ya yule aliyetuma.
Okay.
Lakini kwanza unajua nikuibie siri bwana Joseph.
Yes.
Unaona hapa kwenye redio sana sana wale wasichana wanatumanga ujumbe kama huu pale, wanakuanga most of them hawakuangi wale the main chick eh?
Yeah. Yeah.
Sijui kama unanielewa bwana Joseph.
Naelewa.
Wanakuanga side chicks ndio sana sana wanapendanga kujua kama unampenda.
Yeah.
Sasa ndio maana tuna sasa, lakini tunazungumza tu kama wanaume, sawa?
Okay.
Hata nilikuwa kwenye hewa lakini nimetoka kwa sababu hii siwezi iweka kwenye hewa, ndio maana kwa sababu najua naweza, huwezi jua, naweza nikakuharibia nyumba.
Ah, lakini bado siko kwa nyumba, lakini niko na mtu napenda.
Uko na?
Bado siko kwa nyumba, lakini niko na mtu napenda, sijaoa bado.
Oh, lakini uko na mtu unapenda.
Yeah.
Hebu taja yule mwenye ako serious, yule mwenye yuko serious kwanza mwache.
So nitumie tu namba.
Namba nakutumia, namba nakutumia. Hebu taja yule mwenye ako serious.
Wa?
Yule mwenye ako serious. Okay, sawa. Taja basi mwenye okay, kuna okay kwa sababu unajua sisi wanaume we always weigh pia tunaangalia.
Yeah.
Sasa si unaelewa vile kile nasema?
Yeah.
Yeah. Sasa kuna pale labda unaona mtu lakini unaona ni kama hayuko serious hivi. Hebu mtaje jina basi kama huwezi taja mwenye ako serious. Taja huyo basi jina.
Jina yake inaanzikana na
Jina yake inajulikana?
Baba, nitumie tu namba.
Namba nakutumia. Ulikuwa unasema jina yake?
Eh, eh,
Unajua tunasaidiana Bwana Joseph. Ndio maana unaona kama ningekuwa mbaya singekubali hata kukutumia hiyo namba tukimaliza mazungumzo, lakini mimi nimetaka tusaidiane. Ndio maana nakuuliza. Unajua wanaume ni kuokoleana, wanasema hivyo Waswahili.
Ya yenyewe. Ni redio gani?
Tunajiita wana Pasid Media. Tutapanga, nitakutumia address.
Yeah.
Tuko tu hapa sehemu za Parkland, nitakutumia address ukaweze kuja tukaweze kufanya ma interview pale.
Oh, Nairobi.
Yeah. So wanaume ni kuokoleana. Sasa ndio nimesema hebu mtaje, labda kuna okay, I'm very sure labda kuna ule unapima hebu hapa pale, hebu mtaje. Joseph amekata simu. Acha nimpigie. Lazima tupate jibu, si ndio? Unajua lazima nimpeleke hivi. Aya, Joseph amekata simu. Comment section mnasema aje? Washauri, mnashauri aje huyu msichana? Mimi nitaongea baadaye mkishaongea.